Gani mpenzi mtazamaji wa SUMAJKT Online TV, karibu katika kipindi chetu cha mradi kwa mradi, na leo tutakuangazia mradi wa ufugaji samaki maarufu kama Sumaponic ulioko Mbweni JKT. Na leo tutafanya mazungumzo na mkurugenzi mwendeshaji, atakwenda kutuelezea historia fupi tangu mradi huu ulipoanza mpaka sasa. Anayekuletea kipindi hiki ni mimi mtangazaji wako Corporal Leticia Charles Bwire wa SUMAJKT Online TV. Karibu.
Meneja mradi wa ufugaji samaki Sumaponic. Mradi wa ufugaji samaki Sumaponic ulianza mwaka 2017 katika eneo la iliyokuwa makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa la KUA, na baadaye ilihamishiwa katika eneo la kikosi cha Mbweni ambapo mradi mpaka sasa hivi ndipo unapofanya kazi zake. Mradi huu ulianzishwa kwa malengo makubwa ya ujenzi wa mifumo ya ufugaji samaki, hasa mfumo wa kuzungusha maji kwenye matanki, yani recirculating aquaculture systems. Na ukiachilia mbali na recirculating aquaculture systems, vile vile mifumo mingine kama mabwawa na vizimba mradi huu unafanya. Kwa kipindi cha miaka 4 ambayo mradi umekuwa kufanya kazi zake, umeweza kufanya miradi mbalimbali kwa wateja na miradi hiyo inaendelea kufanya kazi vizuri. Ukiachilia mbali na ujenzi wa mifumo, vile vile mradi unakuza vifaranga, yani kulea vifaranga na kuviuza kwa wateja. Hii inasaidia wateja kuweza kufuga samaki kwa muda mfupi na kupata mbegu iliyo bora. Pamoja na hizo kazi ambazo mradi unafanya, mradi pia unatoa mafunzo ya ufugaji samaki kwa wananchi. Haya mafunzo yanategemea sasa kama ni ya muda mrefu inakuwa na gharama kulingana na idadi ya watu, na ni kama muda mfupi, yani kwa siku moja au mbili, haya mafunzo yanatolewa bure. Mteja anakaribishwa kuja kuweza kuona jinsi mifumo inavyofanya kazi katika eneo letu la ofisini pale Mbweni. Mifumo ambayo tunatengeneza ya ufugaji samaki, yani recirculating systems, gharama zake inaanzia milioni 5,500,000. Huu ndio mfumo mdogo kabisa ambao unahusisha tanki la lita 6,000 ambalo linaweza kubeba kilo 125, idadi ya samaki kuanzia 500. Vile vile kuna mifumo ya aina mbalimbali ya ukubwa size tofauti kulingana na mahitaji ya mteja, na gharama kubwa kabisa ya mifumo ni milioni 25. Katika malipo hayo yanahusisha vitu vifuatavyo. Kwanza, mteja atapata mafunzo ya jinsi mifumo inavyofanya kazi. Pili, mteja atajengewa system ikiwa imekamilika. Tatu, atapatiwa vifaranga vya kuanzia pamoja na chakula kilo 10 cha kuanzia. Vile vile atahudumiwa kwa muda wa miezi 5, yani kila mwezi atakuwa anatembelewa ili kuweza kuona shughuli za ufugaji zinakwendaje, na pamoja na kupata utaalamu, kupata mafunzo na ushauri wa namna gani kuweza kufanikisha shughuli nzima ya ufugaji samaki. Hii imeweza kusaidia sana wateja wetu kuhakikisha kwamba wanatimiza malengo, kwamba mteja tunapoanza naye tunahakikisha mpaka anavuna mara ya kwanza, tukiamini kwamba baada ya kuvuna mara ya kwanza atakuwa ameelewa nini kinachofanyika katika shughuli ya ufugaji samaki. Mradi vile vile una malengo mengine ya baadaye ikiwemo uzalishaji wa chakula cha samaki pamoja na uzalishaji vifaranga, ambapo mradi huu hivi karibuni utaanza hizo shughuli na kuhakikisha kwamba mnyororo mzima wa thamani unapatikana katika ofisi ya Sumaponic.
Mpenzi mtazamaji, bila shaka umeweza kujifunza mambo mengi kupitia kipindi hiki cha ufugaji wa samaki. Ulikuwa nami mtangazaji wako Corporal Leticia Charles Bwire wa SUMAJKT.